Tanzania. Mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema serikali ya Tanzania imechukua uamuzi wa haraka kutoa pendekezo la kurejesha kodi ya ongezeko la thamani ya VAT katika taulo za kike mwaka mmoja baada ya kuifuta. Tanzania. Serikali ya Tanzania jana Ijumaa Juni 21 mwaka 2019 imetoa kauli bungeni kuhusu homa ya dengue kwamba tangu Januari hadi Juni 2019 watu 4 wamefariki dunia huku 4320 wakiwa wanaugua ugonjwa huo. Kenya. Mnamo Ijumaa Juni 20, baraza la mtihani nchini KNEC lilitoa ratiba ya mtihani wa taifa. Watahiniwa wa darasa la 8 wataanza mtihani wao wa KCPE Oktoba 28, 2019 na kukamilisha Oktoba 31. Na wale wa kidato cha 4 wataanza rasmi mtihani wa KCSE Novemba 4, 2019 na kukamilisha Novemba 27, 2019. Kenya. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto Ijumaa waliepuka siasa walipozindua kiwanda cha nguo cha Rivatex, kaunti ya Uasin Gishu. Japo ilitarajiwa kuwa joto la siasa lingepanda katika ziara ya rais eneo hilo, viongozi waliepuka siasa na kuzungumza masuala ya kujenga taifa. Malawi. Maelfu ya wafuasi wa upinzani wamekuwa wakiandamana nchini Malawi kulalamika matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Mei na Rais Peter Mutharika kutangazwa mshindi. Sudan Kusini. Umoja wa Ulaya umeipa Sudan Kusini euro milioni 48.5 kuisaidia kukabiliana na changamoto za kibinadamu zinazowakumba mamilioni ya raia wa nchi hiyo. Libya. Msimamizi wa uwanja wa ndege wa Matinga alitangaza katika mji mkuu wa Libya Tripoli kurudi kwa hewa navigation katika uwanja wa ndege wa kimataifa baada ya mapumziko kwa saa kufuatia kuanguka kwa idadi ya makombora random ndani ya uwanja huo. Algeria. Misaada ya kibinadamu iliwasili jana jioni kwa watu wa eneo la Ghati ya Libya ambapo ilikuwa mikononi katika kituo cha mpakani ya ardhi ya Tinkom, kilomita 230 mashariki mwa Dijanet. Hii inakuja kwa sehemu ya msaada wa kibinadamu na mfano halisi wa thamani ya mshikamano wa wakazi wa Libya walioathirika na mafuriko ya hivi karibuni. Iran. Kama umekuwa ukifuatilia mzozo wa Ghuba, bila shaka umesikia kuhusu mvutano uliopo kati ya Irani na Marekani. Rais Donald Trump alikuwa amebakisha dakika 10 kuishambulia kijeshi taifa hilo na kwamba Marekani ilikuwa imesema itatuma wanajeshi 1000 Mashariki ya Kati kufuatilia kile alichokitaja kuwa uchokozi wa vikosi vya Iran. Michezo. Uongozi wa Yanga umepanga kujenga viwanja vitatu vya mpira kwenye eneo walilopewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda. Watanzania wajadili ni kipi cha kufanya juu ya mmoja wa wachezaji ndundi wake mashuhuri baada ya kukatiza pambano nchini Australia katika raundi ya pili bila kuonyesha juhudi zozote. Ilikuwa ni raundi ya tatu kuwahi kuchezwa na Suleiman Bangaiza katika ndundi za uzani wa super flyweight nje ya Tanzania, na aliwekwa baadaye kama mchezaji ambaye angekaba nafasi hiyo kukabiliana na Andrew Moloney ambaye hajawahi kupigwa.
AFCON. Wenyeji wa michuano ya kombe la taifa bingwa Afrika Misri wameanza kampeni yao ya kuwania taji hili maarufu la soka Afrika kwa kuilaza Zimbabwe bao 1-0 katika mechi ya ufunguzi iliyochezwa mjini Cairo.